Sasa anataja kitu kingine ambacho kinabadilisha maji. Ikiwa imebadilika kwa najis iliyoingia ndani yake, ikawa maji hayo yana harufu ile najis au yana rangi ya ile najis, basi maji hayo yanakuwa yamenajisika na hayafai tena kuyatumia. Na ikiwa imeingia najis ndani yake, alafu ikawa najisi hiyo haikuyabadilisha hayo maji, haikubadilisha chochote hayo maji, hapo ahlul ilmi wanasema kwamba ikiwa maji hayo ni mengi, ikiwa maji hayo ni mengi, na kipimo cha maji mengi wakasema ni qullataini, kulla mbili ndio kipimo cha maji mengi. Na kulla mbili tunaweza tukakisia hapa ni makadirio ya maji yani pipa moja ambalo linaingia ndoo 12. Hicho ni kwa kukisia. Pipa ambalo linaingia maji ndoo 12, ile linaweza likawa ni qullatain, ni kulla mbili. Wakisema hao ndio maji mengi. Ikiingia najis ndani yake, ikawa najisi hiyo haikuyabadilisha chochote hayo maji, haikuweza kuathiri chochote katika hayo maji, basi maji hayo ni safi, ni tahara, unaweza ukatumia katika kujitoharishia. Na tunapozungumzia kwamba ni tahara, ni safi, hatumaanishi kwamba yanafaa kwa matumizi yote ya binadamu kama vile kunywa na mfano hivyo, mambo ya afya, kunywa, hapana, au kuoshea jeraha labda mathalan alikuwa ndani yake kumeingia najis na mfano kama hivyo. Hayo inarudi kwenye mambo ya matabibu, madaktari. Naam. Kwa hivyo yakiwa ni mengi maji hayo yanakuwa yanafaa kutumia ikiwa hayakubadilika. Ikiwa ni mengi na yamebadilika, hayafai, yamenajisika hayo maji kwa sababu yameathirika na najisi iliyoingia ndani yake. Ikiwa ni machache, hayafikii kulateni, maji ndoo moja, afu imeingia najisi kidogo ndani yake na haikubadilisha kitu, haikubadilisha chochote. Mfano dumbukia huko tone la mkojo, maji ndoo moja, kiingia ndani yake tone la mkojo ambalo halikuweza kubadilisha chochote. Naam. Baadhi ya ahlul ilmi wanasema kwamba maji hayo yafai kwa sababu ni machache, hafai kutumia. Na wengine wanasema kwamba inazingatiwa kubadilika hayo maji, sawa sawa ni machache au ni mengi. Kama hiyo najisi imeweza kuathiri ikabadilisha hayo maji, maji hayo yakawa yana sifa ile najisi, yatakuwa yamenajisika. Kama hiyo najisi haikuweza kufanya chochote kwenye hayo maji, basi maji hayo yanakuwa ni safi, naweza kutumia kujitoharishia. Lakini tahadhari na dharura na kuchukulia emergency katika dini, ni bora kuyaacha hayo maji kwa sababu ya waswasa, kwa sababu maji yameingia tone la najisi kweli, lakini kuyatumia ukawa na mashaka, nitatumiaje maji haya na hivi na vile, basi bora kuyaacha, tafuta maji mengine, tafuta maji mengine. Au taghayyara bi shay'in tahirin, au yamebadilika kwa kitu tahara. Ni maji lakini kuna kitu tahara safi kimeingia humo, maji hayo yakabadilika, maji hayo yakabadilika. Mfano, imeingia ndani yake, imemwagikiwa ndani yake sabuni, naam, na maji yako pale nje pipa zima, ikaingia ndani yake sabuni, yale maji yakabadilika yakawa na rangi ya sabuni. Naam, yakawa na rangi. Yes, ukiangalia maji yana rangi ya sabuni. Je, maji hayo ni safi au hayafai kujitoharishia? Wanasema kwamba ikiwa hicho kilichoingia humo kimeyaathiri hayo maji kiasi kwamba kimeyaondosha jina lake, nasema imeondoka lile jina la yale maji, ikawa sasa hayaitwi tena maji. Yanaweza yakaitwa maji, lakini kuna kitu kitaongezeka ndani yake. Sema maji ya sabuni, sio maji moja kwa moja tena, sio maji tu hivi hivi basi. Ni maji ya sabuni, maji ya marashi, maji ya waridi. Ikiwa ni hivyo, basi hayo yatakuwa si maji tena, au yamegeuka yamekuwa kama supu, kawa ni supu.
Au chai yakawa yanaitwa sasa ni maji ambayo sasa yamekuwa chai. Kwa hivyo ikiwa yamenyang'anywa jina lake ile maji yakawa sasa hayaitwi tena maji mutlaqa, yakapewa jina lingine, au sasa yatakuwa wanasema yafai hata tumika kujitayarishia, unaweza ukatumia kwa mambo mengine. Ikiwa hiyo tahara iliyoingia humo haikuyanyang'anya sifa yake, yamebadilika kweli, naam, yakawa na rangi rangi, lakini bado ni maji, basi maji hayo ni safi na ni tahara, yanatumika. Au bakia ala khilqatihi, au maji hayo yamebakia kwenye umbile lake la maji, hayakuondoka kwenye lile umbile lake. Famata wajada almaa almadhkur, muda wowote mtu atakapopata maji hayo yaliyotajwa hapo, maji ambayo hayakubadilika kwa najis au kubadilika kwake yamebadilika, lakini kwa kitu tahara kimeingia ndani yake, au hayajabadilika chochote, yamebakia kwenye umbile lake. Ukipata maji ya namna hiyo, wajaba istimaluhu fi taharati kulliha, ni wajibu kuyatumia katika tahara zote. Tahara zote. Tahara zote ipi na ipi, Sheikh? Ha? Nasema tahara zote ipi na ipi? Tahara zote. Tahara ipi na ipi? Man yaarif yamud yadahu. Tahara ipi na ipi? Naam. Tahara zote. Naam. Ewa. Tahara zote anakusudia kujitoharishia, naam, kuondosha vile tulivyovitaja vyote vile, hadath au khabath, kwa maana tahara ndogo, kadhalika tahara ndogo na tahara ndogo na kubwa, kadhalika kuondosha habath na nini na hadath. Kwa tahara zote hapa nakusudia at-tahara inayotokana na hadath al-akbar wal-asghar na inayotokana na al-habathu ambayo ni najis. Tahara zote, kwa maana unaweza kuondosha najis, unaweza ukaogea kwa ajili ya kuondosha hadathi kubwa, unaweza ukatawadhia kwa ajili ya kuondosha hadathi ndogo. Fa in kana alma'u mutaghayyiran launuhu au ta'muhu, ikiwa maji ni yenye kubadilika rangi yake au ladha, ta'muhu au ladha yake, au rihuhu au harufu yake, bin najasatin, kwa najis, fahuwa najisun, basi maji hayo ni najis. La yahillu istimaluhu, haiwi halali, si halali. La yahillu, haihalaliki, si halali istimaluhu, kuyatumia. Naam, si halali kuyatumia hayo maji yaliyonajisika. Wala yutahharu, wala yutahhiru, na hayasafishi. Wala yutahhiru, wala hayasafishi. Illa idha zala, ila itakapoondoka hiyo najis. Idha zala taghayyuruhu, itakapoondoka kule kubadilika kwake. Maji yamebadilika kwa najisi iliyoingia ndani yake, ikabadilisha sifa zake. Maji haya hayatakuwa halali kuyatumia, si halali kuyatumia mpaka hii najisi itakapoondoka kwenye haya maji. Najisi inaondoka kwenye maji? Naam, inaondoka. Inaondokaje? Maji yameingia najisi, yakabadilisha moja ya sifa za yale maji au zote, yakawa na harufu, yakawa na rangi, yakawa na rangi, harufu na nini na ladha. Sasa tunataka kuyatoharisha ya maji na yenyewe yawe safi. Tushasema kwamba tunatumia maji ndo asili katika kujitoharishia, na udongo ni faru, ni tawi katika kutawadha, kuondosha hadathi kubwa na ndogo. Maji yana toharikaje sasa? Utayaoshaje maji ili najisi iondoke? Maji yanatoharishwa kwa njia tatu.
Maji yanatoharishwa kwa moja kati ya njia tatu. Moja kati ya njia tatu. Ya kwanza kabisa, idhafatu ma'in tahurin fihi, ni kuongeza maji tahara ndani yake, maji mengi zaidi, kuongezea maji mengine ndani yake, naam, mpaka yale maji yawe mengi, yazidi. Kwa kuongeza maji ndani yake, maji mengi mpaka yakarudia yale maji yakarudi kwenye hali yake, basi inakuwa najis imeisha na maji hayo yametoharika. Na hapa itabidi uweke maji mengi sana, kama maji labda tuseme ndoo moja yamebadilika kwa najis iliyoingia ndani yake, yakawa na harufu ya najis. Sasa utie maji mengi mle mpaka ile harufu iishe, maji yatakuwa yametoharika. Naam, njia ya pili ni kuondoka kule kubadilika kwake binafsihi. Yale maji yamekaa yenyewe mpaka ile najisi ikawa imeisha mle, yenyewe imeondoka bila ya kutumia nyenzo yoyote katika kwa kuyatoa yale maji, kutoa ile najisi ndani yake, yametoharika yenyewe kwa kukaa muda mrefu. Labda mathalan nimekaa muda mrefu pale, ile najisi ikakaa, mwisho ikapotea. Ukija kuiangalia hayana harufu, hayana ladha ya najis, wala hayana rangi tena ya najis. Hayo ndio yametoharika kwa njia hiyo. Njia ya tatu wanasema ni an-nazhu, na hii ni kitaalamu, tumika kitaalamu, nako ni kuondoa ile najisi mle ndani ya maji kwa kutumia njia za kitaalamu, kwa kuyachuja kitaalamu mpaka hiyo najisi ikawa imeisha. Wanaingiza kwenye, yakiingizwa kwenye mitambo inafyonza ile najisi, inatoa uchafu wote mpaka maji kule yanatokeza maji safi. Inaitwa nazhun. Kwa njia hiyo maji yanakuwa yametoharika na ni safi. Katika baadhi ya manchi mengine, manchi yaliyo makubwa makubwa, wanafanya njia hizo kusafisha maji machafu ambayo yamechafuka, hayafai hata kutizama, lakini wanaingiza kwenye mashine, inachuja, inasafisha ile maji, inatoa uchafu wote, yanabakia maji safi. Watu wanatawadhia, watu wanakunywa, yanafaa mpaka kunywa, safi kabisa. Ukiangalia namna hii huwezi kujua. Ukinywa alafu kaambia hao maji hayo yalikuwa na kinyesi, yamesafishwa na kinyesi. Unaweza ukashangaa. Naam, siku moja alionyesha tajiri mmoja mkubwa duniani ameshika maji kwenye glasi na anakunywa, anasema haya maji yamesafishwa kutokana na maji yale yanayopita chooni. Maji yanayopita chooni yale, wanakuja wanachukua yale maji peleka kwenye viwanda, wanasafisha, wanatoa, yanasafika, yanakuwa safi. Kwa maana kwamba yameondoshwa kila kitu kilichokuwa ndani yake ambacho chenye madhara, labda wakaongezea huko na vingine kama wanavyofanya katika kuyaandaa maji. Kwa hivyo njia tatu hizi zinatumika kusafisha maji. Kwanza, kuongezea maji mengine ndani yake mpaka ile najisi ikatoweka, au yenyewe najisi ile imedongomea, imetoweka ndani ya ile najisi, ndani ya yale maji imeisha yenyewe najisi automatically imeisha, au imetumika njia za kitaalamu kuyasafisha hayo maji na kuondosha ile najisi iliingia ndani yake, yanakuwa maji hayo ni safi na ni tahara na hayana shida, yanafaa. Ukienda Madina au ukienda Maka, hasasa Madina ndo najua yale maji ambayo watu wanatawadhia, sijui yale ya kustanjia, lakini najua yale wanaotawadhia pale yanaingia kwenye pale kwenye ile mitaro, hiyo mitaro kama hiyo kule wametengeneza mitaro maalum, maji yale yanaingia moja, kwa sababu ni mengi sana na ni watu wengi wanatawadha pale. Yale maji yanaingia, yanaenda kwenye mabomba maalum, yanaenda moja kwa moja mpaka kiwandani, yanaenda yanasafishwa, yanaondoshwa takataka zote, yanatiwa dawa, yanarudi tena. Watu waendelea kutawadhia hayo. Kwa hiyo nyinyi mnatawadhia hapa, yaenda huko anasafishwa, anakuja, mnaendelea kutawadhia namna hiyo. Naam.
Kwa hivyo fa in kana alma'u mutaghayyiran, maji ikiwa ni yenye kubadilika, launuhu, rangi yake, au ta'muhu, au ladha yake, au rihuhu, au harufu yake, binajasatin, kwa najisi iliyoingia ndani yake, fahuwa najisun, maji hayo ni najis. La yahillu isti'maluhu, si halali kuyatumia, sio halali kuyatumia. La yahillu, haiwi halali. Sasa mimi nimesema si halali, naam, sio halali, kwa maana haiwi halali kuyatumia maji hayo. Wala yutahiru, na hayataharishi, illa idha zala taghayyuruhu, isipokuwa itakapoondoka kule kubadilika kwake, kutakapoondoka kule kubadilika kwake, binazhin, kwa kufanya nazhin, kwa kuyasafisha kitaalamu. Yani nazhin tunaweza kusema kwa kuiondoa ile najis ndani yake kitaalamu, au ghairihi, au kwa njia zingine ambazo sio nazhin hizo ambazo tulizozitaja hapo. Hayo ni maji na ndio yanayotumika katika kujitoharishia. Tumeshataja hapa na aina zake na maji yanayofaa na yasiyofaa, yanayofaa na yasiyofaa. Na asili ya maji tumesema ni nini? Ni tahara. Asili ya maji ni tahara. Tunaposema kwamba asili ya maji ni tahara, maana yake ni kwamba ukikuta maji pahala pana maji, basi hao maji ni tahara. Usianze kuleta mawazo yako na fikra zako kwamba usikute maji inawezekana yakawa labda hivi. Maji asili yake ni tahara. Haithibitiki kunajisika kwake isipokuwa kwa uyakini na uhakika kwamba haya maji yameingia najis. Una uhakika kwamba maji haya yameingia najis. Lakini wewe unasema tu maji bwana, unajua yanakaa hapa alafu hapa wanapita pita watu na hivi na hivi, utakuta kuna mtu alirashia hapo mkojo na hivi. Hizo sasa ni dhana zako na fikra zako potovu ambazo hazina msingi. Au maji ni safi, wewe tumia katika kujitoharishia. Kwa maana huwezi kutayamam na maji yako hapo, au umeingia huko chooni huko ukakuta yale maji kwenye ndoo. Asili yake ni tahara, yale maji yako kwenye ndoo pale ni tahara yale, ndio maana unastanjia. Sasa unaletea waswasa na sheitani, maji hakuna, yamepatikana maji yako ndani ya choo kwenye ndoo pale, unaanza kuleta wasiwasi sheitani, usikute kuna mtu aliingia akakojoa wima au kirasharasha kimeingia humo au kadha, maji yako chooni mle, tatawadhiaje haya? Tawadhia, au maji ni safi, au maji ni safi hata kama ni machache, mpaka uone ndani yake kuna nini, kuna zile hali tulizozitaja, au uwe na yakini na uhakika kwamba haya maji yameingia nini, yameingia najis. Lakini kama una uhakika, hayo maji ni safi, na ndio asili ya vitu vyote, sio maji tu, asili ya vitu vyote ni tahara, isipokuwa vile ambavyo vimetajwa kwamba hiki ni najis au kile ambacho imeingia ndani yake nini, najis. Na kanuni hii pia inatumika kwa mtu pale anapotaka kuswali eneo ambalo sio msikiti, njiani, anasafiri njiani, basi asili ardhi hiyo ni tahara. Usianze kuleta wasiwasi, usikute kuna mtu alikojoa hapa, mtu aliweka kinyesi sijui kadha, alifanya hivi alifanya hivi. Hapana, mpaka upate uhakika. Siku moja Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbadi rahimahullah hafidhahullah taala aliulizwa, hivi yale maji maji ukiingia chooni, kuna vyoni kule kuna maji yametanda tanda chini. Akaulizwa, hivi yale maji ni tahara au ni najis? Ha? Yale maji ambayo yamemwagika huko uani huko msalani, ukiingia sasa unakuta pameloa pale kwenye sakafu ile pameloa, yale maji pale ni tahara au ni najis? Sheikh alisema la yathbutu najasa illa bil yaqin, haithibiti najis isipokuwa kwa uyakini. Lazima uwe na yakini kwamba haya maji yamepata najis. Kwa hivyo asili yale maji ni tahara, yale maji pale chini chooni. Maana yake ni nini? Umeingia pale wakati unavua suruali yako, mara hamadi imeteleza, imeanguka, imegusa yale maji. Sasa unaanza aya, maji sasa ni maji ya chooni nani na najisi.
Nani amekwambia na najisi? Umeona pana najisi pale? Si ni maji hayo? Allahu musta'an. Naam.